Pikipiki ya chama tunaamini hawezi kufanya yale makosa ya ovyo ovyo ambayo traffic wanapambana nayo barabarani, si ndio? Ile nembo tu iogope. Nembo tu SS nini? Iogope. Ukiona una hizo akili hizo, chukua pikipiki ya kawaida tukupige vizuri. Si naeleweka vizuri eh? Tunaomba kwa sababu leo watakuwa hapo wataalamu mtaongea nao kwa kirefu. Kienda Sirari pale usiku, pikipiki za chama hazipaki vijiweni usiku. Hazipaki. Mimi nimeshazikuta. Mwenezi amesema na bodaboda yangu, si ndio? Tunakutana huko mtaani. Sasa maelekezo, tukizikuta kwenye kijiwe tukamate. Na traffic mkizikuta we kamata. Alafu wasiana na katibu msichukulie hatua. Na watu wa magendo mkizikuta kamata. Kwa sababu ili serikali iweze kufanya kazi vizuri, itekeleze miradi na miradi itekelezeke vizuri, lazima tufanye makusanyo, au uongo? Sasa wewe kama unapenyeza makusanyo yanatoka, unachangia, unasaidia, hii serikali itakuwa na hela? Leo tunalalamika kwenye kata zetu kuna miradi mnahitaji, si ndio? Nani anahitaji miradi? Nani anahitaji?
Wote tunahitaji.
Sasa kwa nini msisaidie ukusanyaji wa mapato? Wewe unakuwa wa kwanza kutorosha mapato. Niwaombe. Yawezekana mlikuwa mnafanya kwa kutokujua. Sasa leo mnapewa elimu vizuri na wataalamu wamekuja hapa. Lakini unaendesha lazima uwe na leseni. Hivi una leseni wewe? Ameshafundishwa. Sawa.
Bima hakuna.
Tunaenda vizuri.
Hata bima.
Tunaenda vizuri. Kwa wale ambao bado hakikisha umefanya.
Mbona
Kwa sababu tunaangalia kwanza usalama wako wewe. Ukishajua taratibu za barabara na sheria za barabarani, utakuwa salama, au uongo? Kwani ukifa na ile pikipiki, utaendelea kuimiliki hiyo pikipiki ukiwa kaburini? Kwa hiyo tunahitaji wewe mwenyewe uwe salama. Lakini tunahitaji na atakayembeba awe nini? Awe salama. Na ndio maana tunatoa mafunzo, tunahakikisha ambao wanaendesha pikipiki wako vizuri. Hataki tupoteze kula hata moja kwa wewe kukuzika. Yaani wewe ukifa sisi tunalia umetupotezea kula yetu. Hasa kwa uzembe, kwa kutokufuata taratibu za barabarani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuanzia sasa tukikuta pikipiki maeneo hayo tutakamata. Tutakamata kweli kweli. Na katibu tutakurundikia pikipiki za kutosha. Labda wabadilike. Kuna pikipiki unakuta imepaki maeneo hatarishi, unaangalia pikipiki ya chama iko hapo usiku wa manane. Tutazikamata. Alafu maelezo utakuja kuyaeleza huko. Hatua zingine za chama huko katibu anajua kanuni atazisimamia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mseme mkalalamika wala mkalaumu traffic kuanzia leo. Tutakapoanza kamata kamata.
Sasa ni jukumu letu kuwachunguza hawa ambao tunawapa hivi vyombo. Lakini kwa nini tuwachunguze wakati tunaweza kuwasimamia? Hivi mimi nimekuambia nipeleke kwenye mkutano, tumefika, mimi niko kwenye mkutano, wewe ukaanza kufanya mambo yako mengine huko. Si manake mimi ndo nimekuruhusu. Otherwise tumefika, nisubiri hapo, tumemaliza tu turudi. Na tuwape watu wetu ambao tuna imani nao. Tuna vijana wa Chama cha Mapinduzi, wale makada, kuna wale vichipkizi wetu ambao kidogo wanaweza kuendesha. Tutumie vijana ambao ni waaminifu. Tusichukue tu kijana kwa sababu pale kijijini ndo anasifiwa kuendesha spidi kali, basi wewe ukaona yule ndio mzuri kukubeba au kukutulizia pikipiki. Vinginevyo ataiua na huo mwendo huwezi kujua anautumia kwenye mambo gani. Basi mwisho wa siku unaambiwa pikipiki iko mikono ya sheria na wewe unaenda kuhojiwa. Sasa na katibu ameshasema la kwake lile, mimi sitaki kuliongelea sana. Sasa wakati huo utakuwa unahojiwa huku shati liko pembeni la chama na yeye kisha kunao. Mimi sipendi tufike huko. Tuende kwa malengo yaliyokusudiwa na tutii sheria. Vaa kofia yako ngumu ikulinde unapopata ajali.
Ifikishe hii elimu na wito kwa wananchi wenzetu kwamba sheria zilizowekwa ni kali sana. Ni kali sana.
Na sisi tumewekwa kwa ajili ya kusimamia hizo sheria. Ni kali sana, kwa sababu inafika hatua mpaka mtu unamkamata, unamwangalia, ukimwangalia unamwonea huruma, kwa sababu imagine umekamatiwa pikipiki, adhabu yake si chini isiyopungua shilingi dola 5,000 ambayo ni sawa na 13,800. Pikipiki, imagine thamani ya pikipiki ni shilingi 200,000 na milioni 2.5, milioni 2.8, milioni 3. Hiyo ni thamani ya pikipiki. Hiyo pikipiki ikikamatwa, ukaambiwa utoe faini ya milioni 13, utaitoa kweli? Na kama ndio pikipiki ambayo ulikuwa unaitegemea katika kuingizia kipato, ikitaifishwa, kwa sababu sheria imesema pamoja na kulipa faini, mtu huyu akishindwa kuja kuikomboa, maanake hicho chombo cha usafiri, aidha pikipiki au gari, kinataifishwa. Kinafanyaje? Kinataifishwa. Maanake kishataifishwa, umiliki unahama kutoka kwako kuja kwenye umiliki wa Mamlaka ya Mapato Tanzania chini ya Kamishna.
Ili iweze kutekeleza majukumu yake.